Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Sasa nataka nikufafanulie mstari huu na maana gani. Tunapozungumza ufalme wa mbinguni, tunazungumzia habari za Mungu, neno la Mungu. Haki yake tunazungumzia imani. Kwa sababu huwezi kupata haki kama hujaamini. Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Sasa tunapozungumzia utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine mtazidishiwa, maana yake ni hii: mtafute habari za Mungu, tafuta habari za Mungu, uzijue, uzielewe na uziamini. Ndio haki, na uziamini. Manake imani ni kutendea kazi, manake na uzitendee kazi. Kwa lugha fupi ni kwamba tafuta kujua maneno ya Mungu na uyatendee kazi, ndipo mambo mengine yatakapofanikiwa kwenye maisha yako. Hiyo ndio tafsiri rahisi. Mungu akubariki sana.